Naam, ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tutafutane na ndugu yetu hapa, tutazungumzia mambo mawili makubwa. FARDC amefanya kazi kubwa na wazalendo huko Walikale, wamechukua position za M23 4 ambazo walikuwa nazokipe tokea mwezi wa 4. Unaona? So ni kazi kubwa sana maeneo ya Kibati, ni kazi kubwa sana. Ongera kwa FARDC wazalendo. Na pia na swala la serikali ya Kongo na kupitia jeshi la FARDC kuwataka Interahamwe waweke silaha zao chini na waweze kurudi, na endapo watashindwa kufanya hivyo basi watakuwa contre, na maana watalazimishwa kuweka silaha chini. So karibuni sana, usikose kutembelea Baraka1 Media ambako utakutana na matukio mengine. Pia tembelea Mwangaza TV, MTV ya Baraka1 TV ambako utakuwa unaendelea kupata yale ambayo hukuwa unayapata kwa muda kutoka kwenye viunga vyetu vya matangazo ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumsikilize, tafutane na mchambuzi wetu hapa. Jana mtandao ulisumbua sana sana kiasi kwamba tukashindwa kupata muda mzuri wa kuweza kuzungumza. Wana karibu sana ndugu yangu.
Vipi?
No, sawa sawa. Vipi dalili usingizi nini?
Ah, bwana wewe.
Mchoko.
Ah. Vipi mambo mengine?
Mambo mengine sio mbaya. Na hiyo baridi ya huku mvua mvua ni hatari.
Kuna piga baridi. Kuna baridi ukisema siara.
Naona hiyo. Sasa bwana, jana bwana mambo ilivurugika sana, mtandao ulivurugika, mvua inakata mpaka watu wanasema bwana mmetukatishia utamu. Utamu ndio ulikuwa unaanza kulea, lakini ghafla ukawa umetoweka. Nikamwambia msijali, mambo yatakaa sawa. Sasa leo bwana kuna dalili ambazo zimebadilika kidogo.
Mm.
Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika Walikale, ambako wazalendo na FARDC walichukua ngome 4 ambazo zilikuwa zinaikaliwa tokea mwezi wa 4 na magaidi wa M23. Hapa ziko ngome 5 maeneo ya Kibati. Katika hizo ngome 5, 4 tumezichukua na ni baada ya moto mkali uliowashwa pale. Na swala jingine la pili ni swala la serikali ya Kongo.
Mm.
Nafikiri hapa ndo tutakazia sana. Imetoa tamko rasmi kutaka FDLR waweze kuondoka, waweke silaha zao chini, wajisalimishe ili warudishwe nchini kwao Rwanda. Kabla ya hizi kwanza, hebu tumalizie kile ambacho tulikuwa tunataka kumalizia jana na tutumie hicho kama kifungua kinywa kuhusiana na kauli ya Felix mbele ya Bwana Paul Kagame. Tulizungumza mengi, lakini tulikuwa tunataka kumalizia kuhusiana na kwamba kauli yake ilikuwa ni ya ushindi. Sasa udhaifu wa ile kauli ya Paul Kagame imecreate ya Rais Felix imecreate polemiki sana, na pia kuonesha kwamba ushindi unaelekea kwa upande wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alitumia akili nyingi sana kuweza kumdhibiti Kagame bila yeye mwenyewe kujijua. Tuanzie hapo ndani ya dakika 5 afu tuje tuingie katika haya masuala yetu. Karibu sana.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana. Unajua kweli unachosema mimi nakuunga mkono. Kagame aliona kama watu wengi, nimeona komenti wanasema bwana Tshisekedi ni mdhaifu, mpaka yani mambo mengi sana. Ni acha niwaweke wazi, ukiwa kwenye umati wa watu au wingi wa watu, kuna namna unaweza ukajibu, sio kila swala. Alichoongea Tshisekedi Na Kagame alivyosema mwanzo ni vitu viwili tofauti sana. Tshisekedi hajalalamika kama vile watu wanavyodai, hapana, hajalalamika, ila watu wangejua Tshisekedi anachokifanya kazi. Acha niwarudishe kidogo, sababu watu wanaweza kaniuliza ni kazi gani tangia aliingia kwenye madaraka, hakuna kitu, hakuna barabara. Acha niwaweke vizuri wale wenikuwa na kumbukumbu. Mkongomani yupo radhi kubaki na kumbukumbu ya muziki wa Werrason na Koffi kuliko kubaki kumbukumbu historia ya maisha yake. Tshisekedi, hii vita watu wanashindwa kugusa hii vita. Kuna karatasi iliyosainiwa Lusaka na Mwanawasa kile kipindi. Hii karatasi sio Kabila aliyoisaini, ni karatasi na siku tuliwahi kuchambua ukagusia kidogo juu ya Masasu na Lisasu, vitu kama hivyo. Hii karatasi waliosaini sio Rwanda na Congo. Hii karatasi ilikuwaka ni Clinton wakati ule, wakati vita inaanza, nadhani rais aliyekuwepo alikuwa ni Clinton. Hii karatasi ukifata ndo ilikuwa karatasi iliyokabidhiwa Rwanda na Uganda. Hii alienda kuoneshwa Tshisekedi. Hii karatasi Kabila hakuikubaliaka. Weni kuifanya uchunguzi, kama naongea maneno ya uongo, nendeni mchunguze ile karatasi. Kabila Joseph au Kanambe, yeye alisemaga hivi, hii karatasi mimi sitaikubali, ila nakubali mchukue kila kitu na waaskari watabaki mkuu. Yaani kuna makubaliano yenye ambayo alikubali yeye Kabila, tofauti na ile karatasi iliyokuwa. Sasa wakati alivyoondoka, karatasi anayoonyeshwa Tshisekedi sio ile, ni ile ya Lusaka. Na ndio maana ukiona vituo vyake, safari yake ilikuwa ni Uganda, Burundi, walikuwa wanamjiongezea karatasi ile ya Lusaka. Haina make sense. Marekani ikabidhi nchi yetu, kisa tu Marekani wanashindwa kuwalipa wenye waliajiriwa, watu wameshapurukutika, watu wameshakufa. Sasa hii karatasi ndio ilikuwa na kufa na Tshisekedi, sio Tshisekedi kama watu wanavyodai alisaini yeye. Haya, tuseme kupointi haraka haraka ni kuache hapa, kuna mkataba na kuja wengine wenye ambaye wanasema Marekani inamuomba Tshisekedi akubali vita ishe kuanzia mwezi wa kwanza. Hapa sasa kila kitu kiwe kimeshaondoka, hawa wa FDLR kama ni wanani waondoke na askari wa Rwanda waondoke, ila Rwanda anamsitililiza Marekani amsaidie viongozi wa M23 wabaki Mkongo mu serikali ya Kongo. Hiyo ni moja, hii utakuja utaiona, nadhani hakuna mwenye alishaiona. Pili, matieri itatoka Bukavu sehemu yote yenye ambayo wapo. Kagame anasema iwe inapitia Rwanda, umenielewa? Iwe inapitia Rwanda, ndo makubaliano niko nakwambia sasa hivi, utayasikia huko tunakokwenda, ndo masharti Kagame wanapenda, yaani ma diamond vyote vitu vyote vyo vinapitia Rwanda na viongozi wabaki Mkongo, viongozi ba M23 wabaki Mkongo, ila anakubali kuondoa wenye Rwanda, ila wale wakubwa wakina Nanga wakina nani wote anasema wakina Makenga wabaki Mkongo, wachange serikali ya Kongo. Hivyo ndo anataka hivyo, na sababu walishamsitililiza kumwambia aondoke. Ni nani alimwambia kama materi iwe anapitia Rwanda? Ni nani? Kwa hiyo serikali ya Kongo imefanya uchunguzi, inakuja kukuta ni Qatar.
Tshisekedi ameingia direct na Marekani, hataki kupitia kwa Qatar. Marekani ameshagundua, ndo maana Trump kuna safari aliendaka Qatar akarudia yako na ndege kama vile kuongwa, kama unakumbuka. Ehe, safari yake ilikuwa ni kwenda kujua kati ni nini kinachoendelea Rwanda na Qatar. Huyu mzozo wenye kukuza sana ni Qatar na Rwanda na Ufaransa. Sababu Ufaransa siko na viwanda mu Rwanda, kwa nini matiere ipitie kule? Hiki sasa yeye Tshisekedi alichokifanya, anasema na kuachia wewe udili nao. Kwa hiyo weni kudili na Qatar na Rwanda sio Tshisekedi, ni Marekani. Na Marekani alishaona kama hao watu wanataka kuvimba kuwa juu yao. Umenielewa? Kwenye kuwa vita watu, yani watu wapo juu juu, mapepe mapepe, vita iko chini. Tshisekedi amepambana ya kutosha, akamwambia Marekani hivi, upo tayari kuona Qatar awe mbele yako na Rwanda? Ndo swali Tshisekedi aliacha. Alikuja hapa, walizungumza sana. Marekani amechunguza, kaangalia, ndio kuna vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo walimwambia we nenda, tutamaliza hii vita. Sasa sindikizo ya Wamarekani kumwambia Qatar vita ishe, hii ndio namuweka pressure Kagame. Kwa hiyo Kagame amekubali vita ishe. Nakumbuka nilikwambia vita inaenda kumwisho. Nakumbuka kuna kipindi tuliongea hivyo, nakumbuka.
Vita inaenda kuisha. Tuongea hivyo.
Masharti ni hayo yenye ambao wanataka wenyewe. Sasa angalia kwenye tulitoka kule kwenye kulikuwa mkataba wa Kongo, Kongo iende Rwanda, wote umevunjika mpaka leo. Hauoni kama Tshisekedi amefanya kazi kubwa? Tulikuwa mna kuwachanga waaskari wote waingie mguvernema. Tshisekedi amekataa, takataka zote zibakie huko huko, anasema haiwezekani. Hauoni kama amefanya kazi pakubwa?
Yeah, ni kile kitu ambacho watu wengi hawaoni, na kama jinsi alivyozungumza ndugu yetu Jacques Baguma kutoka Uganda, Kongomani yeye anapendaga ili kuona hasira za mtu kwamba mtu afanye reaction ya hatari, apige mtu, aangushe mtu, aseme fulani anasirika kabisa, amereagiri kama mwanaume. Lakini mtu mwenye anatumia mipango ya chini chini utamsema, lakini hata kujibu ange na huyo mtu ni mtu mbaya sana huyo. Unaona? Yeye anakumaliza chini chini, utakia kujikuta tu nyumba inaanguka tayari ishabomolewa chini kwa chini bila kujua. Nafikiri ndio mbinu ambazo diplomasia ambazo rais alichagua kuzitumia kwa lengo la kusema kwamba ili tuweze kumalizana na hili swala moja kwa moja lisijirudie tena. Yani tunaanza hivi tunamaliza, tusifanyage tena mixage, sema kesho tena wale wale watoke juu. Kitu ni moja, yeyote mwenye iko mambre wa M23 hata leo muingize mu FARDC, baada ya miaka tena watarudia ile ile spirit yao, na ndio hicho rais anakataa.
Ndugu yangu, mimi nakwambia Baraka1, Baraka, nakwambia hivi, sio kwa sababu ya fakti au kwa sababu mimi Tshisekedi kuna marupurupu ananipa mimi. Nakwambia hivi, tuwache ukabila, tuwachane hawa wote weni watoe hoja, watoe manake hoja kwa hoja, tujibiane hapa kwa hoja. Ule anajiona kama ni kidume, naomba ajitokeze hapa. Mimi nipo ng'ambo kwa Tshisekedi, mimi nilifanya kazi nyingi sana, naona Tshisekedi kazi gani anafanya. Hacha kwanza kufikiria barabara, hacha kufikiria hospitali, hacha kufikiria nini. Fikiria kwanza usalama, kuhakikisha jipu imetobolewa na kale kanani kote kameondolewa. Hii ndo kazi Tshisekedi alikuwa anapambana nayo, sio masiara.
Ni kazi kubwa sana.
Amepambana na nchi yote ya Wameloti. Meloti yoyote tunamjua yuko na sapoti Rwanda, Uganda mpaka Masudani na nini. Kumbuka siasa yenye alitumia pale, hawa mashahidi wenye aliwataja wote ni wanafiki wenye kusaidia Rwanda, lakini ukitaka kuingia vita ni lazima uwe na mashabiki. Akumuweka Angola, watu wanapenda tumuweke Angola adui kutokea kwa kifo cha Mzee Kabila au kutokea na vile wanakuwa na Rwanda, tumtenge yeye akumweka vile, anasema niko na mashahidi. Hatuwezi tukaishi sisi wenyewe Kongo, hawa wote tukawaweka maadui. Ikiwa ni maadui, mbona Tanzania wanasaidia na Zambia yote? Lakini kidiplomasi na siasa haitakiwaki kuwa na jaziba. Hiyo ni moja. Ukitaka kuingia kwenye siasa, moja, usiwe na jaziba. Na wazungu wanachotaka, kile ambacho walikuwa wanataka kwanza hoja. Nimeambie kwanza yoyote, Tshisekedi alikuja kuvunja hoja ya ubaguzi. Alifanyaka hotuba Ufaransa, akasema mimi sipigani na wenye Rwanda, ile napigana na utawala
Wa Kagame, yeah.
wa Kagame. Hii wazungu walikuwa wanataka wajue huyu anakuja na hoja ya ubaguzi, lakini hiki kitu wamemfuatilia wazungu mpaka wakachoka. Alifanya mara mbili, akasema hivi, Munya Rwanda ni ule mwenye ambaye ataunga Kagame, Mkongomani ni ule anaishi Kongo atakuwa na uchungu wa Kongo. Hiyo ndo majibu alitoka Ufaransa. Hii ni kitu wazungu waliona wakuwa na namna, mpaka leo alisimama pale pale, hakuna siku aliyumbisha mpaka leo. Sasa angeenda na ile hotuba ya kuonesha jaziba, ya kuonesha nini, wazungu ni watu wenye kuwa na akili tofauti sana. Angeonesha moja kwa moja kuona kama huyu mtu Kagame anachoongea kama ba FDLR sijui na nini, ndio ni kusimamisha, lakini akwenda na ile hoja. Yeye alienda na hoja ya kumbuka, Trump kinamkosesha kupata hii tuzo ya Nobel ni nini? Ni ukali. Inaenda kupewa ule mama wa nuclear wa nani wa Ukraine kwa sababu ya upole. Siasa inaomba upole, na hatuwezi kuwashinda hawa wa Umoja wa Mataifa, hatuwezi, hatuna hiyo nguvu ya kuwashinda, tukubaliane. Weni kupenda tusimame na Russia, tubaki na Russia, tubaki na Korea, ndugu yangu, huwe ni uongo. Hata Russia mwenyewe kuna watu wanadili nao mule ndani, watu wa European, hakuwatenga na wale ndio ni kumupa nguvu. Mpaka leo mafuta wananunua kwa Russia. Haya, leo tutengane nao, tutengane na Ufaransa, tutengane na Marekani, tutengane na Uingereza, tutengane na Ubelgiji, tutengane na Finland, tutengane na Sweden, tutengane sababu hawa wote ni mizizi Europeans. Ndugu yangu, tubakie tu na Korea sasa, au tubakie tu na China. China mwenyewe yuko na dili nabo na anapiga nabo dili, tutaweza?
Hapo sasa ndo siasa ni inaomba upeo mkubwa. Hata Russia licha ya machafuko ya Russia na Marekani, lakini wanadili na biashara. Kuna biashara zingine zinafungiwa, zingine zinapita.
Wanadili na biashara. Na ikiwa tutafanya hivi, tukienda na hasira, tukienda hivyo, nchi ya Kongo itakuwa imefilisika kiuchumi.
Sasa si tukienda kichwa kichwa tunaangukia pua. Ya, nafikiri ni hivyo. Tukimalizia, tukiachana na hilo, nikumbushe tu kwamba tulikuwa tunajadiliana usiku kuzungumzia kuhusiana na mapigano yalifanyika juzi jana ambako FARDC Wazalendo walifanikiwa kuchukua ngome nne kati ya tano Walikale ambazo zilikuwa zinadhibitiwa na magaidi wa M23 tokea mwezi wa 4. Hili swala una kauli gani hapa ya kuambia Wazalendo na FARDC kwa kazi ambayo wamefanya?
Moja kwanza, hiyo ndio ilikuwa kilio chetu sana. Niseme kwanza bila kupoteza muda, mnyonge mnyongeni, lakini mupe haki yake.
Tuwape maua yao,
Wamefanya kazi kubwa.
wamefanya kazi. Yani hiyo ni asilimia. Tulikuwa tunasema juzi juzi kutwa tunasema jamani, kama muko mna bombarde, munaenda kubombarde mumawe au ile ile walikuwa wanamdanganyaka mzee Mobutu, alafu mnarudi. Kwa nini msichukue hata vijiji, msirécupérer hata nini? Na redio ya Baraka1 ikaja ikasema kubombarde mna bombarde, na hawa watu weko wanazidi kusonga mbele. Kulikuwa uchambuzi wa Baraka1 Mwangaza, walichambua sana kwenye vipindi na watu wa maoni, wakasema mbona turécupérer hata moja hata moja, hii inakaje? Sasa leo kama wanatuonesha huu uso wa kwanza kurécupérer migini, ndio kenye ambacho tunatafuta sisi. Hatutaki kuchenga marando mingi bila kujaza mpira, hainatusaidia nini? Hii ni ongera sana, tuwape maua yao, tusimame nguvu ya tusimame nyuma, hatujachelewa. Rais alisema kama hatujachelewa. Hii ongera sana kwa wazalendo na FARDC, wale wenye kusimama pamoja na wazalendo, wale wenye kuwa na moyo wa kusimama, Wakongomani wa damu, sababu unaweza kuwa Mkongomani lakini roho yako iko inapeperusha bendera ya M23.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tuwape moyo sana. Hii ni kazi kubwa. Niliona hicho kitu, nilikuwa nafikiri ni uongo, lakini nikaona taarifa ikatoka rasmi, wamechukua kabisa kabisa rasmi, sio kuchukua nasema kipande, wengine wanabakia kule, sisi tunachukua zote wamechukua.
Na pia ili swala jingine ni nyeti sana. FDLR, serikali inasema waweke silaha zao chini na waweze kujisalimisha, na endapo watakataa, basi FARDC itawasaka kwa udi na uvumba na kuwakamata na kuwarudisha Rwanda. Kwa sababu gani? Wanataka kuheshimu mkataba wa Washington ambao unasema desarmement ya ba FDLR na neutraliser, bakuwe neutraliser na baweze kuwa repatrie, bapelekwe nchini kwao Rwanda. Hili linakakaje? Je, itawezekana kuwa desarmer FDLR?
Hili limeshapingika tayari. Ufaransa amepinga. Ufaransa amesema hawawezi, usalama wao, au tuseme European imeshapinga, anasema usalama wao ku Rwanda utakuwa ni mdogo. Ehe, hilo ukiangalia nini gazeti ya nini wanasema pana, hawa watu wanatakiwa wapewe ile tunaita settlement ya wapate kinga. Ehe, wanaomba serikali ya Kongo iwashike, lakini wasafirishwe.
Wapelekwe wapi?
Umoja wa Mataifa unasema utasimamia hii kesi kwa kuwasafirisha.
Watu wanachezea wao ndio yani wanalalamika, oh, ba FDLR, ba FDLR, kisha tena abazienda Rwanda, bakienda Rwanda
Yes, watapewa settlement, wanaita settlement ndio yenye ambayo watapewa. Hawapelekwi Rwanda, wameshapinga Europe yote, wamepinga, wanasema haiwezekani, usalama wao ni mdogo Rwanda. Hawa FDLR weko pale kwa biashara, hawawezi kukubali waende Rwanda hata siku moja. Ila kama ni kubebwa, wanabebwa, hawawezi. Wakiwapeleka Rwanda, manake Rwanda inakuwa na imara. Rwanda inaweza kafanya makosa yeyote na itaondolewa. Hawa ni akiba, Rwanda siku watakosea, hawa watatumwa tena wazungu. Wazungu hawana urafiki wa kudumu na uadui. Weni kuwaweka sio Kongo, weni kuwaweka hawa watu ni wazungu,
Ni wazungu. Siku Rwanda inaboronga tena, hao ndio wanatumwa wanaenda kuangusha.
wanaenda wanapindua. Umenielewa?
Yeah.
Wapo wengi sana, sio Kongo. Kongo hamna FDLR. Kama FDLR kweli wanawatafuta waingie Ivory Coast, walisomboa wakapelekwa Ivory Coast. Kama FDLR ndo anatafuta kweli, Kagame ni kidume, aingie Lusaka, Sehemu wanaita garden.
Mm.
Garden, mimi natoa na ushahidi. Lusaka Garden wote ni kukaa ile kule ku garden ni FDLR wote, na wanatumika mu serikali ya Zambia. Ni nani alienda kuwatafutia kule? Wapo pale Ivory Coast, wako pale weni kuenea wingi, milioni na mamilioni, haliwachukuaka akawapeleka kule.
Mhm.
Kule ndo kwenye wapo, anawaweka Ivory Coast. Wamoja walijaribu kuwatumia kwa kwenda kuongoza kikosi cha upinduzi wa Ibrahim Burkina Faso.
Mm.
Walishikiliwa Burkina Faso, kama unakumbuka ile nini, na walishikiliwa.
Yeah.
Wakati walishikiliwa, ilimpelekea Ibrahimu aende muone Kagame.
Mm.
Huko tusiende, sio mada yetu. Hawa watu wanasema Rwanda hawaendi, wanaomba serikali ya Kongo iwakabidhi Umoja wa Mataifa. Sikia, na wakati Umoja wa Mataifa weko Mkongo, hawajawahi hata kuwakamata, na weko wanatumika nao pamoja.
So ili swala sasa tumalizie malizie hivi, litazaa matunda gani? Nini kifanyike ili angalau tupate yetu amani? Kama wataenda waende, watuache na amani.
Amani itapatikana. Hawa watu unajua kenye kitafanyika, Umoja wa Mataifa ndo watatangaza, watakuja wanasema FDLR Mkongo hawana basi inaishia hapo
Mm. Na sinema inaisha bana.
na sinema inaisha. Na Kagame hata nguo mimi nakwambia hata kuwa na nguvu ya kuwapinga. Wanasema FDLR wameshikwa hivi na nini, wamepelekwa kwa ajili ya usalama wao, na Kongo hawapo tena.
Kwa hiyo
Hawa wenyewe hawa tuko nao Umoja wa Mataifa ndio watakuja kutoa taarifa na watafanya msago na kusema na kuhakikisha kama FDLR hawapo. Yaani ni kama vile corona. Ni nani alikwambia? Kuna mtu mwenye alisemaga asema corona itangazwe inaisha. Bali kwambia tu corona inaisha.
mm.
Bali itangaza bo wenyewe sema ni corona, na wakatangaza wenyewe sema mwache kuvaa mask corona inaisha. Si wenyewe?
Mhm.
Hii ni biashara.
Aya, hii ni biashara bwana. Asante sana, tuishie hapo. Naona muda wetu unatupa mkono. Na mengine tutaendelea kuwasiliana. Naona leo mtandao umekuwa uko vizuri sana, au kusumbua tena. So una kauli yote ya mwisho ili tumalizie?
Kauli ya mwisho, mimi nawashukuru wale tulipambana nao mpaka mwanzo na tunaelekea kumwisho.
Mm.
Tunabaki tunamwangalia Bwana Nangaa na huyu Mwini Makenga na wa viongozi wote.
Mm.
Tshisekedi amekataa kabisa, katakata kabisa kusema arudi adili nao, hiyo amekataa. Sasa swali langu na mashabiki wenye kutazama kwenye Radio Mwangaza hapa na Baraka1 walete comment pale, kila mtu atoe maoni yake. Hawa watu wataenda wapi?
Mm-hmm.
Tubaki nao? Sababu Tshisekedi ameshakataa wakina Nangaa kuchangana kurudia kwenye serikali, amekataa. Na vita inaelekea kuisha, vita ina muda mrefu, vita inaelekea kuisha.
Yeah.
Swali langu sasa, Kagame amesha kukubali kuondoa wenye Rwanda, wakina Nangaa, wakina Makenga.
Ah.
Swali langu, naomba comment, je, wataenda wapi? Kila mtu alete maoni kabla sijakuja kujibu kesho kwenye wataenda watapelekwa. Mimi nitakuja kutoa majibu kesho. Naomba comment na leo kabla sijatoa majibu.
Okay. Asante sana bwana, nashukuru kwa hiyo. Yeah, nafikiri watu wanatakiwa kuweza kujibu comment kwa komentari zenu hapo ni muhimu sana. So tukutanane majira ya saa 9 na saa 12. Hii ni Baraka1 TV, naamini ndugu yako Rajabu Akili Kabongo alikuwa anasikiza habari na maelezo na mchambuzi wetu wa siasa Bwana Said kutoka Marekani. So chao chao bwana.